To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave.
Kubwa bado hujasikia poa?
Sahii niko fiti kidogo, siwezi complain. Ah, yeah.
Eh,
Ile kitu mkono yangu inafanya, unajua niligongwa hapa bana,
ya, naona
ika dislocate. Sahii hiyo ndio inanipea tu stress,
hizo hizo man.
but najua tu nitakuwa sawa with the time.
Si hata usalimie mafans, nimewasha hii kamera uone kama unaweza sema hi leo man, hadi wajulie hali.
Unawasha kamera aje?
Si nimekupata umezima hapa sasa nashindwa. Tutatoa wapi unga?
Nikausingizi. Alafu unajua niliona hii kiti iko na kunguni bro.
Eh, kuna makunguni kadhaa wa kadha.
Hii inafaa utafute mtu wa fumigation.
Eh. Kwanza ile kona. Kwanza pale hivyo ukilala pale kwanza ndo unaweza tii.
Na ni hao majamaa unaonaga wakishikwa. Nani huyu?
Labda ni Elvis.
Who is that? Sasa Elvis ametoka Hosea aje bro? Unajua aliumia mkono. Ama ni Champe.
Huku tunapiganga watu different.
Unaweza kuwa ni kroni ya Champe wewe.
Bravo. Mimi kwanza ungechukua kabaya.
Hey, ni nani? Hey, who is this? Sifungui bana. Siwahi fungua kama hujui mtu ni nani. Unaweza fungulia usipindie hapa anze.
Kuja nipige mabaya.
Na hawa watu wananiulizanga nini sasa? Mimi ni makosa yangu inakuwa gani?
Ni ujinga ya kujiekelea tu. Lakini Mungu anatusaidia.
Wananiulizanga nini sasa? Juu tunaendaga kuchukua video na wewe. Kuna pahali mimi unaonaga nikikosea.
Mimi nashangaa. Mimi nashindwa rada.
Hey, huyo si ni Freddy?
Huyo ni Freddy.
Hey, hey. Aya.
Wewe bwana.
Ai. Mkubwa, ni wewe?
Kwaje bwana?
Na uliniambia unakuja saa 1 uone my new office.
Sasa unajua nime nini huku kumbe nimesahau nikaenda kwa ile ni yako ya kwanza.
Aya, ulikuwa umeenda huko juu.
Eh.
Wa, wewe naye ni kujaribu bana. Nani amekueleza hapa?
So nimeuliza nani huyu anaitwa nani?
Kwani hii location imekutupa? Na nilikuwekea direct. Mbona?
Sina data.
Oh, uko aje lakini?
Niko poa.
Long time man.
Nimekuja sasa nimebisha ile, nimebisha ile. Naona plots zinafanana sasa nashindwa ni wapi. So nimebisha pale sasa yule madam ndiye ameniambia huyu jamaa wa kamera naonanga pale kwa kona akaniambia ile.
Aha. Ni ukweli, ni ukweli.
Uko aje?
Hii plot si ni ile Baba Kafue alikuwa amefanya nini?
Eh.
Kwani umesahau?
Ah, hizi ni aje?
Hii di plot ya Baba Kafue yenye iliuzwa.
Kwani huku kamera inakuanga on? Eh? Kama wanasemanga CCTV.
Yes. Umepata nikisema huku kuna kunguni zinanikula huku bwana.
Eh. Okay.
Yes. Otherwise uko aje?
Uko aje?
Niko best.
Ushaniweka hii. Eh, ni long time. Ulipata nyumba mzuri.
Sasa hii nyumba kama unakumbuka hii plot ni ile Baba Kafue.
Eh. Eh. Mm.
Si unakumbuka?
Mm.
Ile iliuzwa lakini alikuja akaipata.
Kwa hivyo ni yake.
So akiniambia ni yake. Ndio hata ni yeye analipa rent.
Uongo.
Yes. So hata ni yeye aliniambia kuliko ushinde ukiteseka, kuja hapa ukae hapa utengeneze maneno.
Eh. Oh, naona Ah.
Yeye sasa alihama huku. Nasikia ni kama alirudi Ocha.
Okay.
Yeah, lakini mambo iko tu sawa.
Otherwise uko aje?
Nipata kaugonjwa kidogo.
Nani?
Baba Kafue. Fact.
Eh, nakumbuka last time tulimuona pale hospitali. Mm.
Yes, umekuwa vipi bwana?
Mimi niko salama. Nashukuru Mungu.
Hii.
Mm.
Unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Hata kitambi inasema.
Ndio inatakikana hiyo. Sasa kitambi naye sitaki. Nataka nishughulikie vizuri.
Yes.
Yeah.
Hata mimi hii yangu bro. Si unaona hata ina
Yako ndio naona ni kubwa hadi buttons zinakuwa hivi.
Zinakuwa hivi. I think nguo zimekuwa dogo sasa.
Hiyo ni medium.
Nilikuwa nafaa medium, sasa nafaa Large sasa.
So unafaa uingie large.
Nimekuwa mlarge. The huge man.
But Unafaa uikataze.
yes. Mimi najaribu by the way.
Au ujaribu. But ile kitu yenye inafanyanga.
Tukijaribu kukonda wanasema ati tuko na stress ndio maana tunakonda. Sasa hii hatuchangui kama before.
Ati hatuchangii.
Na hawajui tuna shida gym. Hatutaki kunona.
Ati hatuchangii kama before.
Anasema walichukua nini? Haujasikia hiyo maneno?
Ba big fish.
Wanasema big fish.
Okay.
Big fish wetu si ni Mungu bana.
Hata omena ni samaki.
Watu ni wajinga sana.
Hata omena ni samaki.
Ujinga, ujinga, ujinga.
Otherwise unaendeleaje?
Big fish wetu si ni Mungu. Mimi niko fiti. Hata umefanya vizuri man kunitembelea.
Nilisema leo
kwa sababu nilikuwa nimekutafuta sana sana sana. Like last week bro, nimekupigia simu. Though nilikuwa naona mission bana. Mumepiga kazi safi ndugu yangu.
Ai.
Mungu naye
Sasa kama sio Mungu sasa tungekuwa hapa. Singekuwa hapa nikikuongelesha sasa hii.
Ni ukweli.
Kama sio Mungu,
You did a good job.
Sisi tunasema ni Mungu, sisi hatukufanya. Ni yeye alifanya.
Yes, na nyinyi pia kama mimi nikikuongelesha kama binadamu nakwambia.
Oh, kama binadamu.
Unajua macho yangu. Macho yangu ni ya binadamu.
Iliona mimi.
Na mimi niliona wewe.
Au kuona Mungu mahali kwa video.
Sasa nyinyi Mungu wenu ni wewe mnajua kulingana na ile mapito mlipitia ndio mkaona mkono ya Mungu. Kama mimi sasa hapa nasema ni Mungu ameniweka. Kwa sababu pia nimepatana na mengi. Ndugu yangu wako aje bana? Hii lakini usinipige vita. Unajua kitu nilifanya juzi.
Oh, nilikuwa nimekasirika. In fact hiyo siku nilikuwa nimekasirika.
But I'm sorry,
Nikasema sasa hii ni mambo gani tena? Nikasema should I terminate hii urafiki ama nifanye namna gani?
Okay, I did a mistake kwa sababu huyu jamani, unajua sinaga rafiki mwingine kama sio yeye. Na mimi hata kwa hiyo mission ndugu yangu, najua ulikuja kuelewa. Sikufaa kukosa pale. Kwa sababu that man has been my friend and a family friend. Unaona? But sasa kuna vile tulikula kiapo mimi na yeye. Tukasema ile siku kwa hii kazi ambayo tunapiganga iko na mashida mingi. Ukiwahi niona kwa shida, usiwahi kuja kuniokoa. Wacha niokolewe na Mungu. Wewe ubaki ukiokoa watoto wangu na familia yangu. Umenishika?
Hiyo ilikuwa idea ya nani?
Hiyo ni maneno ilitoka kwa mdomo yake. Ndio maana uliona mimi ulijaribu hata kunipigia simu mingi sana. I joined the mission.
You take care of watoto wake na bibi yake.
Hivyo ndo aliniambia. Na tukaapa kiapo.
So ku take care of bibi yake na watoto wake inamaanisha
Hata mimi nikijipata kwa shida kulingana na kiapo yenye tuliongea na akaniambia. Aliniambia kwa hii maisha hakuna kitu ya maana kama hawa watoto. Sisi the more hawa watoto wako, the more wanaenda wakipata maana, sisi maana yetu inaenda ikiisha.
Lakini hao watoto wanakuwa wa maana wazazi wakiwa anawaprovidea.
Nishike my brother, nimekuambia the more hawa watoto wana grow, hata ule mtoto Mungu atakubariki naye, the more ana grow, anaenda akipata maana. The more na wewe ana grow, na wewe unaenda ukipunguza maana.
Hapana.
Mimi nakuambia Hauwezi ukaelewa.
Hakuna kitu kama hiyo. Hata mama yako unasema mama yako sahihi hana maana.
Kwa sababu haujafika 80 years, haujafika 90 years.
Hata wewe hujafika.
Upate sasa umekuwa mtu.
Wajua hata wewe hujafika.
Unajua mimi nakwambia ukweli.
Labda ni kitu uliambiwa.
Si, mimi sikuambiwa, that is the reality. Unajua nothing hurts.
No. Hawezi kosa maana.
Nothing, okay. Mimi nasema kwa sababu
Ni wa maana sana. Mbona kwa kijiji kukiwa na shida wale wazee ndio wanatafutwa?
Nimekwambia aje? Haujanishika.
No.
Kuna kitu nataka uelewe my point. The more wewe kama mzazi, sisemi Siiweki kama mtu binafsi, mtu anajipenda. Naiweka kama mzazi. Ukiangalia hata wazazi wenye wanatuangalia pale kwa TV. Wako pale, they are supporting us daily. Na wanasema Senior hafai kupitia mambo kama hayo. Kwa sababu huyu ni mtoto mdogo. Umenielewa? Wakati mzazi analea, unang'ang'ana ili huyu mtoto wako akuje kukua wa maana. Lakini kama sahii tukisema kuna mzazi ako na watoto pale shule wanasoma. Wengine wako university. Anatafuta pesa, anaenda analipa pale, ndio huyu mtoto akuje kukua wa maana maishani. Kwa nini asichukue hizo pesa ajijenge yeye akuwe wa maana? Anachukua hizo pesa ndio mtoto wake akuje kukua mtu wa maana maishani. Hivyo ndo unajaribu kuiweka. The more sisi tunatafuta watu wa maana ni wale watoto wetu ambao sisi tunaangalia. Umenielewa? Ndio maana saa hii unaweza ukaamuka unaenda kwa ofisi kwa kazi yako ili upate mapato. Si ati huwezi enda bypass pale ukule choma na ukunywe nini, lakini unaenda pale nyumbani kwa watu wako wa maana ndio unapelekea.
Ni kweli.
Only the clever will understand this, eh? Kwa sababu ile kitu najaribu kusema, kama ningesema nimeenda kutafuta ndugu yangu, familia yake, ningeacha na nani? Umenishika? Na mimi hiyo maneno ambayo tulikula kiapo na yeye.
So mnasema yule atafutwe na Mungu.
Sasa yeye,
Sasa wewe nini, ubaki ukiangalia hawa.
Si kubaki nikiwaangalia kwa sababu sisi wote tunaangaliwa na Mungu. Nibaki nikiwapa support kama ile yeye angewapea. Umenishika? Kwa sababu wakati yeye ameenda pale, ameenda kupigana na vita ambayo
Hiyo kiapo yenyu hiyo,
we need to revisit it.
Hiyo.
Kwa sababu ndugu yangu, mimi nataka tu nikwambie ukweli.
Mlikuwa sawa mkifanya hiyo nini?
Si unajua ndugu yangu hakunywangi.
Sio mambo na kukunywa.
Nauliza kama tulikuwa
Nauliza mlikuwa sawa.
Kwani tunakuwaga wabaya?
Hapana. Unaona hiyo? There was a problem somewhere.
Unajua ingekuwa ni kuniuliza kama tulikuwa sawa, si unajua mimi kuna time unaweza kuwa si yuko sawa because mimi nami nimetoka inaitagwa aje? Mugikuyu karinga niguo. Sisi tunanunuanga wasichana na nini? Na pombe. Umenielewa? So nilikuwa nadhani ni the other side. Lakini nimepata unauliza kwani hatunakuwaga na vichwa baya kweli?
Hapana. No problem, no problem. Unajua.
Ai, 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 ai. Hey, nilikuwa nadhani
Ama hiyo siku mlikuwa mmeomba sana. Unajua ukiomba sana, unaweza sema heri mimi nikufe, wacha mimi nikufe.
Yes.
Juu ya ile after umeomba ile kitu imekuja kwa nini yako. Unasikia kuna ile nguvu ya kuomba useme badala ya huku kufa, wacha mimi nikufe.
That's true, man.
Hiyo ndio hiyo ni yenye huwezi fanya ukiwa sasa uko tu hivi uko sawa. Usema oh, yule akufe. Mimi nikufe ama yule?
Yule.
Ah, wacha yule akufe.
Wacha huyo akufe.
So you need to revisit it.
anyway, tulikuwa sawa. Ehe, tutaikaa chini kwa sababu pia umekuwa among our friend, eh? Na najua ndugu yangu kama anaendelea vizuri. Nimekuwa huko jana by the way. Na tukaweza kufanya pale tuliweza kusaidia. Jua sasa Saa hii hata nilikuwa na advice bibi yake.
Atakuwa sawa.
Hii si wakati wa kushinda akimpost post. Maadui wanafurahia kwenye wako. Hii ni wakati hata ya kuweka kamera kando kidogo. Tunajaribu kung'ang'ana na maombi. Though kuna hiyo dhabihu nilisikia wanasema akitolewa atakuwa sawa, na najua Mungu ataisaidia. Yeah.
Huyo jamaa anakuwa sawa, anaweza kuwa sawa kama 1 hour ama 30 minutes hivi. Hiyo masaa ingine usikie ile maswali anakuuliza. Ushindwe sasa hiyo imetoka wapi?
Na unacheka.
Usikie anakuitisha nguruwe.
Unacheka.
Lazima nicheke mimi nimemuona kutoka siku ya hakuna kitu hajaifanya hapo nikimuona. So ile kitu inafanya kuna mwingine anaweza ona kama ni vituko. Lakini mimi naelewa kwa sababu from the very first day nimemuona hivyo. Unaona? But najua atakuwa sawa.
Ni ukweli.
Atakuwa sawa, kuna kitu Mungu hajaishindwa.
Yes man.
Na asipofanya hivyo atatupea nafasi vitu kama hizo zifanyike ndio ile nguvu yake ionekane.
True, true.
Unaona?
Mimi kwanza namuombea sana man.
Unajua kuna mtu nilisikia akisema Kama unataka kujua ama unataka kujua uko na nguvu kwa vita, lazima upigane ndio ujue kama uko na nguvu ama huna.
Okay.
Unaona? Hautajua kama wewe uko na nguvu ama unajua vita kama hujapigana.
kama hujapigana. Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona? So lazima kuwe hivyo vile yako ndio sasa ile ndio Mungu ajionyeshe sasa anaweza fanya nini, Kitu kama hiyo.
Anaweza akamtumia. Na ndio maana hata unaonanga anyway, hata mimi nilikuwa naambia shemeji Bera pale, nilikuwa namwambia hata Yesu ama Mungu aliweza kumtoa mtoto wake wa kipekee akakuja hapa duniani akateswa mpaka akasarabatishwa kwa msalaba. Ni ukweli. Lakini tukiangalia vizuri sana, huyo huyo Mungu alikuja akamfufua na akaenda kuishigi naye ambaye watu wa Catholic tunasemanga ako upande mgani wa Mungu?
Wa kiume ama ikuwa
Na wewe bana, yani mkono wa kiume.
No, iko wewe hujasoma Biblia. Ile hiyo maneno yenye nakwambia ni maneno.
Ni kusoto ama ni kiume?
Hiyo.
Sijaelewa.
Oh, inaitwa kuna ile nini, utauliza wale mafans wako pale. Kitu kama hiyo iko.
Yes.
Ukisoma Biblia vizuri iko.
Oh, wa kiume.
Yes.
Guoko kwa ũrĩo. Guoko kwa ũrĩo na Gĩthweri nĩ kuga atĩa?
No, but korachwich. This one.
Yes.
No.
Ni ukweli. So even that, na unajua hii vita yote ndugu yangu anapigwa ni kwa sababu aliamua kuokoka. Wakati hakuwa ameokoka, because mimi nimemuona kama hajaokoka, I think hakuwa ipatana na kitu kama hii. But kwa sababu ya kumjua Mwenyezi Mungu, ndio maana anapigwa hii vita. Kwa sababu watu wengi wanaona atasaidika, atasaidia watu wengi na watu wengi watasaidika through yeye. Na wale watu ambao wanampenda setani hawataki kuona akisaidika. But
Na hiyo vita pia, vita si mbaya.
Ni ukweli sana.
Vita ni mzuri vile inaenda hivyo, ndio itajulikana kama ni kweli alichagua Mungu ama alichagua Mungu kwa sababu fulani. Unajua inaweza kuwa umeamua kufuatilia Yesu ama kuokoka juu ya kitu fulani uliona imefanyikia mtu mwingine.
Ni ukweli.
Lakini ikiwa personal decision yenye wewe mwenyewe umefanya, hata kukue kuna nini, you will still stand there.
Na utasimama.
Bado utasimama tu pale.
Hata yeye
Lakini kama ulifanya hivyo ndio watu waone mimi najua kuomba, mimi naweza kuwa nini na nini, unakuta inakuwa ngumu, inakuwa challenge.
Inakuwa ngumu.
Yeah, but hopefully tunajua kila kitu itakuwa sawa.
Yeah, ndugu yangu.
So otherwise Daudi, oh, nimesema nikuje nikutembelee hapa kidogo.
Yes.
Unajua ni siku mingi sana.
Ni ukweli man, tumepoteana hata.
Hata Sara anasema kwani mlikosana na Senior?
By the way, hata niliona Sara pia alipata shida huko. Pole, pole,
Alipata shida hapo na usaidizi wako ilifika. Unajua hakuna ile kitu muhimu wale wanasemanga ukuje kunitembelea nikuone hapo uniambie pole than ukicheza na M-Pesa pia wajua inakuanga muhimu.
Ni kweli.
But ile umekuja physically pia inakuanga ina stick kwa memory.
Ni ukweli.
Unaona?
Nitakuja kumtembelea.
So panga siku kuje umtembelee pale. Najua kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Mungu amlinde kabisa.
So nimekuwa na challenge kidogo. Nimesema pale nitafute nafasi nikuje, wajua ukiwa na shida ama kukue kuzuri, kuna yule rafiki yako mwenye unashare nayo idea. Na there's a time nilikwambia wakati utakuwa pale umefika pale mzee, wewe sasa.
Yes, hata nazeeka. Nasikia hivyo.
Sasa wakati utakuwa umefika pale, unaona?
Yes.
You will be a very very good guka.
True.
Hiyo maneno nakwambianga polepole, lakini utajua maana yake ama kuna mtu atakuja kukwambia the same.
Hiyo wakati sasa.
Labda kuna mtu ameona, kwa sababu in matters decision making Mungu amekubariki nayo. Unaona?
Decision making.
Yeah.
What do you mean by that? Unajua mimi kizungu nayo. Yeah.
Okay.
Yes.
So ile maneno yenye najaribu kumaanisha, Kukiwa kuna shida tuna solve maneno, Kutatua maneno.
Yes. Oh, ile kutatua ile.
Kukiwa tu unajiuliza nitafanya aje hii sasa, nitafanya aje, kitu kama hiyo. Mtu kukuja na ile idea useme Hii tufanye hivi na hivi.
ya kutatua.
Mungu amekubariki nayo.
Thank you.
And najua vijana wengi watakuwa wanakuja kuconsult kwako wakati utakuwa pale Guka. Unaona? And I know utakuwa unawapea appropriate Advice.
advice. Mungu aniongeze ujuzi.
Ndio nikasema nikuje pale nikuongeleshe kidogo pale, nisikie mambo inaweza kuwa namna gani, kwa sababu of late nimekuwa na a lot of challenges kwa kazi yangu. So pale unakuta kuna resignation letter nilikuwa nimeandika pale.
Aya, kuresign.
Hiyo kazi kuna vile naona inaninyima amani. Na it was just a personal decision yenye nilikuwa nimemake. Sababu kuna sometimes kuna vile inanifungia kusaidia watu. Labda uko na ile shida unataka nikuje tutatue pamoja. Pale kazini unakuta I was assigned another duty somewhere else. Unaona?
Yes.
So I don't have that enough time ya kukusaidia. Unakuta maybe nimepewa siku 2 ama 3, na unajua kazi kama hizi haujui utamaliza na siku ngapi. Unaona? So unakuta you need to get back na bado hujamaliza hii.
True.
Unaona? Ama wakiona unasaidia sana pale, wanakuchukua hapo wanakupeleka mahali kwingine. So niliona kama there's somehow mimi nataka kusaidia mtu fulani pale na nafungiwa, kuna hii limitation. Unaona?
Yes.
So kando na hiyo kuna challenges mingi sana. So sababu challenges pia imekuwa mzuri. Unaona? Sababu kukuwa na hiyo kazi kuna some privileges zenye zinakuanga pale, advantages zenye ziko pale zenye mtu anaenjoy, but I've tried to weigh between the merits and demerits ya hiyo kazi hivyo, nikaona I need to do something else.
Ni kweli.
But still in the line of security matters, nilikuwa na suggest kama naweza fungua my firm, nikuwe private investigator. You see? So siwezi fanya hiyo nikiwa nafanya hiyo kazi ingine. So nilikuwa nataka ni resign, nifungue my company.
Oh, so ufungue your company, that is.
Na kufungua private investigative firm. Tena nikuwe na ile security firm ile ya kukuwa na masoja pale.
Una promote vijana kazi.
Yes, unakuwa na kampani yako pale, kuna watu wanakuja pale wanakupea, kwa sababu a lot of people wanahitaji security. Unakuwa na vijana pale wenye wako trained. Unaona? So unapea, unaenda pale, mtu amekwambia nataka security kwa hii supermarket ama kwa hii apartment yangu hivi na hivi. So unafanya kitu kama hiyo, unachukua your trained team. Unawapeleka pale, wanafanya kazi, so unakuwa pale kama
Yani wana protect mali za watu.
Yes.
Wow.
The security guards. Unaona? So with the knowledge that I have, I think I can do better in that line.
So it means ukiwa pale sasa, tuseme ukiwa kama sasa wewe vile unafanya kazi huko, hauwezi fungua your own company hata ukiwa job.
It is very tricky. It is very tricky, very, very tricky. You can, but you cannot do private investigation.
Kwa haiwezi toka.
It is very, very nini, kwa sababu utakuwa mostly utakuwa wewe ni mali ya serikali. Unaona kitu kama hiyo? The moment wewe umekuwa mali ya serikali, ujue unafanya vitu zako in the line of duty. Unaona? So nilijaribu kuandika barua pale and naona kama nilichezwa kidogo.
Hufai kuresign.
You know, mimi siogopangi kuongea. Nataka niongee, sitaki kujaribu kusieve ile maneno yenye naongea ati wacha iende, wacha let it go raw.
Mbona unafikiria kuresign kazi, ndugu yangu? So mimi naona ni kama unatusaidianga sana wakati wewe uko kwa hiyo kazi yako. Tafadhali.
Wacha nikuambie kitu moja.
There's no need of resigning.
Nitawasaidia sana wakati nitakuwa nimetoka hapo. So niliandika hiyo barua kupeleka pale. Oh, I thought it was approved. But wale watu wenye wako juu yetu pale, kuna vile wameleta shida kwa hiyo maneno, so hawataki iende through. They still want me to be there. So I have to think twice, sababu nimekaa hizo nini zote, nimekuwa
Okay, wacha nikwambie ndugu yangu. Kuna kitu mimi naweza kuambia. It is not hard vile unataka kufanya. Lakini mimi kama rafiki yako siwezi nikapinga maono yako. Lakini swali ni umejipanga? Kwa sababu unaweza kuwa unaenda kuresign lakini hujajipanga. Kwa sababu inafaa kama ni kuresign unataka kuacha hiyo kazi, maybe you start your own company. Inaeleweka. Kwa sababu pia mimi nimefanya na ma private investigator. Wale watu wanatumwa kwa makampuni zenye zinauza mapombe. Unaona? Kazi yao inakuanga tu ni kwenda pale.
Kujua vile hiyo pombe inatengenezwa.
Wale wanauza, Wale wanatengeneza madawa fake. Si nyinyi ndio utakuwa unatumwa huko? Wale watu wanaibia watu mashamba. Si ni ma private investigator pia wanatumangwa huko?
Hata mambo na insurance pia.
Mimi naelewa hiyo. But my brother, before ufikirie kuacha ile kazi, saa hii nikiangalia Sarafina, Sara I mean, naona ako karibu kubarikiwa. Mahitaji itaongezeka. Unaona? Pale usiache na mfuko yako ni baya. Kwa sababu pale utahitaji pesa. Na si pesa kidogo. Because sasa ujue kama venye sasa you have a gun. Si ukiresign utaitishwa hiyo gun.
Yeah.
Now you need to buy your own gun. Ni ukweli? Hiyo gun kubuy ni 150,000. License yake ni 100K. Do you have that money, ndugu yangu?
You know, Daudi, ukiongea kuhusu gun, it is not a must.
Jo, mimi naelewa. It's a must for you.
Sikiza statement yangu, sijamaliza. It is not a must uanze ukiwa na kila kitu. Unaona? But the moment you are committed and you are focused, unataka kufanya kitu fulani, itakuwa successful kwa sababu I don't see any big change. Sometimes I compare myself with other people, wale wenye hawako kwa hiyo kazi, vile wanaishi. Unaona, wanakaa ile maisha fiti kuliko yule mwenye akufanya, ako wapi, mwenye anafanya hiyo kazi. Unaona? Niko na sababu zangu, but I want to tell you, my brother, ndio nini yangu, akili yangu inifikishe pale, there is something. Sitaongea kila kitu, but there is something yenye I've sensed danger somewhere. Unaona? But hatutaki kungoja kwa sababu mimi nimepitia mengi pale na sijawahi ona wengine wakiungana wakitaka kufanya nini, kunisaidia ama kufanya, kuniambia wacha tufanye hivi na hivi. But now the time yenye sasa you want to quit, ndio unakuta kuna wale watu wenye wanafanya nini, wanakwambia usiende, iko hivi, tunaweza kufanya hivi. So wanajaribu kukuonyesha, wengine wanajaribu kukuonyesha vile wanaweza kusaidia pale. Unaona? Kuna siku ingine nikapatana na ka proverb ingine pale kidogo inasema umbwa yenye inabweka, mifupa yenye amerushiwa akibweka. Unaona? It's not a gift. Unaipea hiyo mifupa ndio ianze kufanya nini? Kubweka. Ndio Yule mtu ajaribu kufanya kitu. Sijui kama umeelewa hapo, but zingine nitakuelezea kama hakuna kamera pale ndio uweze kuelewa.
Ni ukweli.
It's like wajua unarusha nini, ukitaka kushika kuku si unapea mahindi, na wewe ndio mwenyewe unajua hiyo mahindi kama unataka ikuje hapa unaanzia huko mbali ukiweka hiyo hiyo ikikuja, so inakuja ikifuata hiyo mahindi ndio ifike mahali unaweza ishika.
Ni ukweli.
Ama ukitaka ingie kwa nyumba unairusha hivi ikiingia kwa nyumba.
True.
So sita explain sana, but kuna ile maneno yenye utatoka nayo hapo kwa sababu sioni mambo zikienda sana. Unajua mtu hiyo kazi kama ni mimi inanisaidia, unaona, na nimeona inisaidii hiyo, naweza sema inisaidii, unaona,
Lakini inasaidia watu wengi.
inasaidia watu wengi. Mimi personally hainisaidii kulingana na my expectation. So hiyo barua ilikuwa rejected, haijakuwa nini. So kuna mambo zingine bado ziko mingi pale, sitaongea kila kitu. Kuna mambo zingine bado ziko pale, but nataka kama unaweza ile effort yenye unaweza nipea, unaona, tuweze kusukuma hiyo maneno 1 2 3, sababu unaona kama inaenda kotini, unaona, itaenda hiyo line na haichukuangi muda, unaona, haichukuangi muda, so ikue pale ndio nikuwe free. Hiyo ndio ile maneno nilikuwa nataka tuweze maybe kuongea kidogo, tuone kama kuna uwezekano, unaona, ya hiyo barua kwenda successful ama kwenda through.
Inakuanga gumu pia ku advise mtu already asha make decision. Lakini kitu moja nitakwambia ndugu yangu, in whatever way you are making decision, don't just include yourself. Include the people of Kenya, the Republic of Kenya. Na ukifanya hivyo najua utaelewa kitu najaribu kusema, kwa sababu unaweza ukaangalia wewe binafsi kama sisi vile wengine wetu tunajiangalianga sisi, tunasahau na wale watu wengine wanaumia. Na unapata Mungu amekubariki na chakula yenye unaweza ukapea huyo mwingine, your neighbor mwenye ako pale analala njaa. Na pia ukiona that thing itakusaidia uweze kusaidia watu wengi kama vile umetaja, mimi nitasema continue chasing your dream.
Thank you.
Si mara moja ama mbili nimesikia ukiniambia kuhusu hiyo, kwa sababu uliniambia pia watu wengi wakati wanajaribu kukuharibia kazi yako, wanajaribingi tu kusema kwani huyu DCI halipangwi, kwani huyu DCI kazi ambayo anafanya pale haimpei kitu, kila siku hana, si wanasema hivyo? Na wewe ukasema sasa hivi ukasema ya kwamba haujali, na ukiangalia vizuri umeona hiyo kazi umefanya haitakusaidia, na ni ukweli. So kama hii side ingine unaona kuna vile Mungu anaweza akakubariki, maybe ukuwe private investigator, ukikuja hapa hata unanilipisha pia mimi niko ready kulipa, ili pia unasaidika. Naye pia kama kuna fan mwingine pale atakuwa na shida, atakuwa anahitaji hao watu, itakuwa inasaidia watu wengi. Na pia tutaweza kuendelea kuchase our dream. Na pia nikwambie, Mungu akikubariki, maybe mlango wako ufunguke na ikubalike na mambo ikuwe sawa. Usisahau kuinclude mtu kama Bravo pale, ikuwe ni kikosi ambao unainua vijana wadogo waingie pale. Najua Bravo anaweza kuwa a good bodyguard wa mtu, anaweza fanya hata private investigator. So Mungu akikubariki, kumbuka hao vijana. Ni ukweli.
Ni kweli.
Na pia mimi kama Mungu atakubariki, Niweke pia kama shareholder, naweza nikafurahia.
Okay.
Pia mimi nalinga nikisema, unajua private investigator si akishika mtu ni direct kotini. Hakunanga ati mambo ya station ama kunaendangaje?
Oh, bado tunafanya kazi na lazima ucoordinate na hao askari wa kawaida. Lazima kuwe na hiyo connection. Unaona? So ukisema unapeleka kotini kawaida, uende ukishika mtu ama upate mtu kama huyo on a Friday evening na ama on a weekend, unajua hakuna nini.
Ni ukweli. Hii inakuwa okay.
And in some cases kuna zile arrest yenye as a private investigator huwezi fanya. Ndio maana nakwambia tunafaa kukuwe na ile coordination wewe kati yako na nini. So ile kitu yenye inanileta hapo, there are some few individuals wenye najua nikicoordinate na wao vizuri sana, vile najua vile tumekuwa tukifanya, wamekuwa wakinitetea pale, we can do better than kudeal na kila mtu. Unaona?
Thank you.
Yeah.
Okay, sawa sawa ndugu yangu. May your dream come true.
Amen.
Sisi tuko tayari kukusupport kwa ile njia yeyote unaweza taka. Kwa sababu one thing I know, mafans wangu ni watu ambao wanajuanga hatukukuja hapa duniani kuishi kulingia ama kufanya makubwa. Kwa sababu hakuna kitu tutaenda nayo mbinguni. Ile kitu iko ni kusaidia wengine. Ndio hata sisi wakati tutafika pale pia Mungu wetu atatusaidia. Maybe tutajipata unafaa kuenda hell. Mungu naye akusaidia aseme hauendi hell kwa sababu kuna watu ulisaidia. So sisi tuko tayari kukushika mkono in whatever decision you want to make kama SDTV, the chairman, mimi niko tayari. Lakini vile tu nimekuambia, when you are trying to make that decision, make sure you include, don't make decision that will only benefit you. Tafadhali. Kitu la pili ni kusema ya kwamba mimi sina shida ndugu yangu. Mimi naweza sema Mungu akubariki. Na kama kuna mtu ako na shida pia nitakuleta live. Tukuwe na hiyo mjadala ili tuweze kusikia mafans wanasemaje kabla maybe uende kotini kuripoti hiyo kesi ama kufuatilia hiyo mambo ya resignation na imekuwa declined, tusikie mafans wanasema nini. Wakisema ni sawa, you proceed ili uweze kusaidia wengi. Mimi ni nani ndugu yangu? Mimi nitasema tu pia ni poa kusikiza mafans kwa sababu wameona ile kazi umekuwa ukifanya. Ni ukweli?
Ni kweli, kweli.
I think kuna ile ulikuwa umeniambia ni kama kuna shida ama hiyo ni private kati yako na familia kuhusu Sala, ama hiyo tutaiongea baadaye.
Hiyo tutaongea baadaye.
Thank you so much. Kwa sababu unajua tukipatana tunaongeanga mambo mingi.
Hiyo naona tutaongea baadaye.
Hiyo tusiguze.
Kuna maneno mawili matatu pale. Tutaongea baadaye.
Yeah, thank you so much, Mister. Sasa na mimi pia nimekuwa niking'ang'ana. Na tukiwa tumeketi hapa, acha nikuonyeshe kitu kwa sababu ni poa uweze kuona something. Nataka uone hapa kwa TV. Ndio ni advice, eh? So director, naomba tuweze kuonyesha DCI kitu.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get